Habari gani Tanzania?
Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea mgombea huyu.
Huu ni mwendelezo wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM kwa mwaka 2025 kuelekea kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba tarehe 29.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nina hakika kazi yangu sasa ni kutoa wasia, lakini naomba nijibu maswali matatu kwa wakati mmoja.
Yegowasu TV tuko hapa kukuletea yale yote ambayo yanajiri kwenye kampeni hizi za Chama cha Mapinduzi jimbo la Musoma mjini, ikiwa leo mgeni rasmi kwenye mkutano huu unaofanyika katika kata ya Rwamlimi kwenye viwanja vya shule ya msingi Rwamlimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Tanzania kwa Chama cha Mapinduzi ndugu Fadhili Maganya ambaye yuko hapa na atazungumza na Watanzania wa Musoma, lakini pia yule mgombea ubunge jimbo la Musoma mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera pia yuko hapa na yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania wa Musoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunatembea mitaani, watu wengine wanazusha na kusema Mgore ni nani, Mgore hajui nini, Mgore si mwana CCM na Mgore hana elimu. Sasa kupitia halaiki hii leo naomba niuthibitishie umma huu kwamba Mgore anatosha, anatosha, anatosha.
Kampeni bado zinaendelea, kampeni ni za moto. Wananchi kwa siku leo wamejitokeza kwa wingi kabisa kuweza kusikiliza sera za mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Na katika kuthibitisha hilo mtaona atakapokuja kupewa nafasi hapa.
Nizidi kukumbusha tu kwamba usiache kutembea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok.
Lakini mimi niseme mambo mawili. Mgore Miraji Kigera ni mwanamama aliyezaliwa katika mji wetu wa Musoma tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 1980.
Huko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe. Mimi naitwa Nado Private.
Na kwa maana hiyo ana miaka 44 na miezi 11 kasoro.
Nyuma ya kamera amesimama Dekawa John. Yegowasu TV, sauti ya jamii. Endelea kufuatilia.
Mgore Miraji huyu ndio kipenzi na ndio watu walimhitaji watu wa Musoma kwa hamu kubwa, ili aje aweze kuwa mbunge wao wa jimbo la Musoma mjini. CCM oye! Lakini nataka kuambia wana Musoma wamekwisha amua kuchagua viongozi wanaotokana Chama cha Mapinduzi. Ninataka nikwambie kwa mara ya kwanza tunakwenda kumchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mgombea wa urais. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kumchagua mwanamke. Lakini kama hiyo hiyo tunakwenda kumchagua mbunge mwenye jinsia ya kike kwa mara ya kwanza kwenye jimbo la Musoma mjini. Ndugu mwenyekiti, nataka tu nikuhakikishie kwamba kura tutapata, kura zitatosha, kura zitakuwa ni za kumwaga. Kwa niwaombe nimkaribishe baba yetu, kaka yetu, mwenyekiti wa wazazi ndugu yetu Maganya. Anawapenda sana, ana ratiba ngumu, lakini amesema lazima aje kwa unyenyekevu wake, aje azungumze na ninyi. Ndugu yangu mwenyekiti wa wazazi na msisini, kwa unyenyekevu nikuombe sasa uje uzungumze na wananchi hao.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku hii muhimu ambayo mlikutanisha na wanamara wenzangu, wana Musoma na watu wa Rwamlimi hapa. Mimi naitwa Maganya Abdul Fadhili Rajabu, mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM oye! Endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, endeleeni kuamini wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinatumia kauli timilifu kwamba sasa sisi Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wetu wa urais tunasema tume, sio tuta. Jamani, simeambiwa hapa mradi wa kituo cha afya simefanyika hapa? Si Chama cha Mapinduzi na serikali yake si kimefanya, si ndio? Hakitafanya kwa sababu already kimekwisha kufanya. Kwa hiyo tunatumia neno tume na tuta kwa sababu tulikwisha. CCM oye! Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa 10 mwezi ujao tujitokeze, twende tukapige kura, tukichague Chama cha Mapinduzi kwa sababu kimeonyesha kwamba kina uwezo na kitaendelea kutuhudumia sisi wa Tanzania. Mara baada ya kusema hayo, sasa naomba nimuite Peter aseme na wananchi hawa Rwamlimi na aombe kura.
Kwanza kabisa naomba niwaambie wananchi na wakazi wa kata ya Rwamlimi kwamba chama changu hakikukosea, kwa sababu nilionyesha nia na uwezo wa kutenda ninao. Dalili ya mvua ni mawingu, na sasa mnaona.
Naomba nishukuru, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tunayo shule ya Msoma Teki, tulipata zaidi ya bilioni 1 milioni 116 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu, madarasa na ukarabati wa shule. Shule ya Msoma Teki inang'aa. Lakini kama haitoshi, tulipata zaidi ya shilingi milioni 536 kwa ajili ya kuendeleza mtandao wa barabara kwenye kata yetu ya Rwamlimi. Lakini fedha nyingi zilielekezwa katika ujenzi wa madaraja, kwa sababu kata yetu na ukubwa wake inahitaji madaraja ya kutosha na barabara za udumifu. Ndugu wananchi, kama haitoshi, tulipata kituo cha afya zaidi ya milioni 500. Lakini kama haitoshi, tukapata vifaa tiba zaidi ya milioni 350 na leo huduma za afya zinaendelea vizuri. CCM oye! Hii ni kazi ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5. Tulikuwa hatuna umeme eneo la Imam Shafii na eneo la Songa Mbele. Leo tunapozungumza umeme unawaka katika maeneo hayo. CCM oye! Pamoja na mambo mengi yaliyofanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze changamoto chache tulizo nazo, na naomba wananchi wa kata ya Rwamlimi mniunge mkono mimi pamoja na Mgore Miraji tuweze kuleta maendeleo.
Sasa hapo hajakanyaga cancel, akikanyaga akajua itifaki inavyokwenda, si hatari hiyo? Wangapi wanasema watampa kura? CCM oye! Ndugu mgombea, Chama cha Mapinduzi kama alivyosema mwenyekiti wa wilaya kimekupa dhamana ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na majaliwa ya Mungu tarehe 29 wananchi hawa na wengine watakupigia kura na zitatosha, utakuwa mbunge wa jimbo hili.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Shikamoni baba zangu na mama zangu wakubwa, shikamoni. Ndugu zangu wana Musoma, ninayo furaha sana leo kufika viwanja hivi vya shule ya msingi Rwamlimi. Awali ya yote, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa pumzi na afya njema. Pili, naleta shukrani za dhati kwako wewe mwenyekiti wetu wa wazazi taifa na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutenga muda wako na kufika kwenye jimbo hili la Musoma mjini ili kuninadi mimi mgombea ubunge wa jimbo la Musoma mjini, kwa kuwa mimi nimetokea kwenye mikono yako. Gati za kugombea nilizipata kutoka kwako baada ya wewe kunivumbua na kuniamini na kunipendekeza kuwa mgombea wa ujumbe wa kamati ya utekelezaji ya Baraza Kuu la Wazazi Taifa, na wajumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa kwa kuniamini walinipigia kura nyingi sana, na hapa nilipo ni msaidizi wako katika kamati ya utekelezaji ya Wazazi Taifa. Nakushukuru sana mwenyekiti.
Hivi ndivyo ilivyokuwa kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika Alhamisi leo kwenye viwanja vya shule ya msingi Rwamlimi, kata ya Rwamlimi. Tumeweza kumsikiliza kwa uzuri kabisa mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Musoma mjini, Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera. Lakini pia mgeni rasmi kwenye mkutano huu hapa alikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM Taifa, ndugu Fadhili Maganya.
CCM oye!
Tumeweza kuwasikia pia na wagombea udiwani tokea kata mbalimbali za manispaa ya Musoma.
Waheshimiwa watarajiwa, nawatakia kila la heri.
Kazi ni kwako wewe mwananchi kuweza kujua ni sera zipi ambazo zinafaa ili Oktoba 29 usiweze kukosea pindi ambapo utahitaji kwenda kutiki.
Itakapofika tarehe 29 mwezi ujao, wale wa kupigiwa kura mpigiwe kura zitoshe, na mwende kuwatumikia wananchi wa Musoma mjini.
Hii ni Yegowasu TV, sauti ya jamii. Sisi tuko hapa kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea mahali hapa. Kampeni bado zinaendelea, hizi ni za Chama cha Mapinduzi, lakini Yegowasu TV sitakuletea kampeni zote kadri itakavyokuwa zinaendelea ndani ya jimbo La Musoma mjini. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii za Yegowasu TV, Instagram, Twitter, Facebook pamoja na Instagram, kokote tunapatikana kama Yegowasu TV.
CCM oye! Musoma mjini oye!
Lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share.
Mimi nilishauriwa kwamba huu mkutano utakuwa wa kata, lakini nauona kama ni mkutano wa wilaya.
Mwisho kabisa usiache kusubscribe. Mimi naitwa Nado 58. Nyuma ya kamera alisimama Dekawa John. Yegowasu TV, sauti ya jamii.